Habari za udaku mtazamaji zinatuarifu kwamba dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma amevunja ukimya baada ya Zuchu kujifungua. Sina ugomvi naye, nampenda wifi yangu. Haya, karibu sana tufahamu kwa pamoja. Huyu ni dada wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, ameandika ujumbe wenye hisia kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya taarifa za bibie Zuchu kuweza kujifungua mtoto wa kike. Ni katika ujumbe huu ambao Esma aliandika, anasema sala ya siku hiyo ilikuwa ya kipekee kwa sababu alipata nafasi ya kumwombea mtoto mpya aliyezaliwa katika familia yao, na akisisitiza kuwa mtoto huyo hana hatia yoyote ile na hastahili kubeba hisia au tofauti za watu wazima. Lakini pia Esma amesema haoni sababu ya kuendelea kuwa na kinyongo kwa mtoto asiye na hatia, akieleza kuwa dini ya Kiislamu inafundisha kusameheana na kuishi kwa upendo. Lakini pia mbali na hilo, Esma amekanusha madai yaliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana uadui na mama wa Zuchu Khadija Kopa, akisisitiza kuwa ukweli ni kwamba hawana tofauti za aina yoyote. Katika sehemu ya ujumbe wake Esma ameandika, Bismillah, huwa anafanya swala kila siku ukifika muda huu, lakini leo swala yangu imekuwa tofauti sana. Nimepata wasaa wa kumwombea malkia mpya kwenye familia yetu asiye na hatia yoyote. Nitakuwa natenda dhambi endapo nitamwekea kinyongo. Lakini pia hakuishia hapo, aliendelea kuwa na kueleza kuwa watu wamekuwa wakiwatengenezea taswira za uhasama kati yake na Zuchu, jambo ambalo anasema si la kweli. Na katika sehemu nyingine ya ujumbe wake Esma anasema, kwa akili ya kawaida watu walikuwa wanatengeneza uadui baina yangu na Mama Sanura, yani Zuchu, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna uadui wowote. Hakika dini yetu inatukataza kuacha kutokusameheana pale tunapokoseana, hasa ikiwa Ale mwenyewe anatusamehe na kutusamehe, basi sisi ni nani tusisameheane? Lakini pia Esma amemwelekea Zuchu moja kwa moja katika ujumbe wake, akifichua kuwa mume wake alimwonyesha ujumbe ambao Zuchu aliweza kumwandikia, jambo lililofanya kumgusa sana Esma na akaamua kuondoa tofauti zozote zilizowahi kudaiwa kuwepo kati yake na Zuchu. Katika nukuu anasema Esma Platnumz, Mama Sanura Nasibu Sandra, mume wangu amenionyesha ujumbe ulionitumia. Kiukweli nimejisikia vibaya kweli. Tusiruhusu kufa bila kuongeleshana. Mimi ni Muislamu, sitakuwa natenda haki kama sitakusafishia nia. Umeshakuwa mama sasa hivi na mimi nimeshakuwa anti. Basi tuwalee watoto wetu katika misingi bora ya kidini na upendo. Na alihitimisha ujumbe wake Esma na amemshukuru mume wake pia kwa hekima aliyoionyesha, akisema ndoto aliyokuwa akisubiri kwa muda mrefu sasa imetimia. Ujumbe wa Esma umeibua hisia mbalimbali miongoni mwa mashabiki, wengi wakimpongeza kwa kuhimiza msamaha, upendo na umoja wa familia katika wakati ambao ilikuwa inapaswa kuwa hivyo. Sasa ni tamati. Umepokea vipi kile ambacho Esma amekionyesha kwamba hakuna ugomvi kati yake na Zuchu na mambo yameisha? Wewe umepokea vipi? Endelea kuandika moja kwa moja kupitia comment section, tuweze kuangazia kwa wakati mwingine. Bye bye.